Kwenye political economy na kwenye forces. Wakati nachambua kitabu cha Looting Machine niliwaambia dhana mbili na uhalisia: Futungo kule Angola na parallel state kule Congo. Yaani msipokuwa makini kwenye political economy ya nchi yetu hapa, unaweza ukajikuta kikatengeneza kikundi cha watu ndio kinakula kodi ya nchi hii, kikatengeneza kikundi cha watu ndio kina bagaza watu wote, na maelekezo yanatoka kwenye kikundi. Kule Angola kilikuwa kinaitwa Futungo, Congo inaitwa ndio parallel state. Parallel state maana yake, yani nyinyi mfano mna serikali, tuna serikali hapo, wana serikali yao kule, halafu ile serikali inakuwa hamna kitu, ila kuna serikali iko nyuma yao isiyoonekana. Hiyo ndio inaamua kila kitu. Hao ndio wanapanga nini iwe, nani awe, kifanyike wapi. Haya maneno si yangu, wasomi na wanazuoni wote na wanataaluma wanajua haya mambo. Na yani kama hawatakuwa wanaendelea kusema haya mambo, watachomwa moto siku ya mwisho. We should speak and we should speak the truth about hizi forces ambazo zipo na zinahatarisha mustakabali wetu, si tu wa kisiasa, lakini pia wa kiuchumi na maendeleo ya watu wetu wa Tanzania. Sasa hapa Tanzania tuwe macho, tuwe macho sana, tusirelax, kwa sababu kuwa na parallel state inawezekana. Tena huwa inatazama hata mfano wanatazama chama. Kwa mfano sisi, mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wahuni wa dunia, wahuni unajua kuna wahuni wa dunia, kuna wahuni wa Afrika, kuna wahuni hapa Tanzania, watu ambao wana mgongano wa maslahi, wanataka wapate wao, wako radhi wapige kopi serikali yetu. Inapigwa kopi ile, mnakuwa tuna serikali hapa, halafu nao wana serikali yao. Hii serikali yao ndio inaamua kila kitu. Sisi huku kwenye serikali yetu tunakuwa wanasesere tu, tunakuwa wanasesere huku hawa watu tuwe macho. Ndio maana tunasemaga tuwaombee viongozi wetu na tuombee taifa letu. Halafu tuwe macho, tuwe waadilifu, tuwe waaminifu, tuwe wachapakazi na tumtangulize Mungu mbele. Tupinge huu mfumo usitokee hapa Tanzania hata kidogo. Umetokea Kongo, Angola na nchi nyingine nyingi tu nitakutajia ambazo zinajaribu kuchomoka zinarudi nyuma. Wanaangalia chama kama Chama cha Mapinduzi hivi, wanakipiga kopi kile. Kuna vyama, kuna CCMA na CCMB. Sasa hiyo CCMB ndio inaamua kila kitu. Ninyi mlikuwa kwenye CCMA hapa, inakuwa tu kama wanasesere. Tusikubali. Tusikubali. Najua yuko mtu mmoja anasemaje, oh, wewe unaongea sijui. Sasa unataka nifanye nini? Nikae kimya? Wewe vipi rafangu? Sisi wote tunataka tusaidie nchi yetu. Kama wewe unaweza kuandika, andika. Mimi naweza kuongea na kuandika. Namshukuru Mungu, nashukuru Chama cha Mapinduzi, niko bungeni. Na bungeni ninasemaga hizi habari. Lakini kama nipata fursa ya kufundishana, si ndio tunafundishana? Maana wenzangu ni wabunge wa majimbo. Mimi kule sina interest kabisa. Mimi mbunge wa kitaifa, ndio hii ndio jimbo hii sasa ndio nawaeleza hizi habari. Na mimi ndio nawajibika saa hizi kwa umma. Tumerudi baada ya vikao vya bunge, ndio nawajibika hapa kuwaeleza. Tusipofanya kazi kwelikweli itakuwa mchezo. Na acha ule ujinga wa kusema mimi sipendi siasa, mimi sipendi siasa. Siasa ndio kila kitu, ndio wanaamua kuhusu maisha yako. Soma magazeti ya asubuhi, fuatilia mtandaoni, serikali imefanya nini, kwa nini wamefanya hicho walichofanya, wametoa maelezo ya kutosha, hawajatoa maelezo ya kutosha. Hoji mtandaoni, kwa sababu huwezi kukutana barabarani au uwanja wa mpira tukahojiane, huwezi. Una mbunge wako, mtafute, mweleze kwa nini pesa za 10% za vijana mpaka sasa hivi tumeomba mwezi wa 3 wa 4 hatujapewa. Lazima wakwambie majibu ya kutosheleza. Asiseme mko vikundi vingi, tuambie vikundi vingapi vimekuja hapa, vimeomba pesa kiasi gani, shilingi ngapi zimetolewa na zinatoka tena kipindi kinachofuata shilingi ngapi. Haya ndio maswali ya msingi ya any responsible citizen. Raia yote anaye mwenye kuwajibika, a responsible citizen, lazima aulize maswali wakati wote. Huu ni kwenye Chama cha Mapinduzi. Nitakufundisha kitu. Kwenye Chama cha Mapinduzi ukiwa umenyooka hivi, yani umenyooka hivi, rula inasubiri. Mambo manne wanaweza wakakufanyia wahuni, kwa sababu wahuni wapo kwenye CCM pia. Kwenye vyama vingine labda wamejaa kabisa, lakini wako wahuni kwenye Chama cha Mapinduzi, na mimi nimeshiriki kuna wenzangu kwenye uongozi kupambana nao. Na umesikia sasa hivi viongozi wetu wanahangaika kusema wahuni wasivuruge uchaguzi wa mwaka kesho, uchaguzi wa chama. Mambo manne watakufanyia ukiwa umenyooka. Na mwana CCM yoyote anayesema haya ananielewa.
La kwanza watakupiga fitna. Fitna ni kupeleka maneno ya uongo na nini kwa viongozi. La pili, wakishindwa fitna, la pili, la kwanza fitna, la pili utashushiwa zengwe. Zengwe linatengenezwa skendo, linatengenezwa skendo, linatengenezwa skendo lisilokuwa na kichwa wala miguu, skendo linashushwa lako huu.
La tatu,
La tatu, utalogwa, unakufa, unapigwa stroke hivi hivi.
kuna uchawi ndani ya sisi.
Umeelewa? Sio kwenye siasa watu wanaloga, na ndio maana tuko baadhi yetu ambao tunaamini ili kutoboa ni lazima mtumaini Mungu wetu wa mbinguni. Ya nne, watakuja wajaribu kukuumiza. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini. Kwa mimi najua kila siku nimekuwa nikiaswa. Mimi sizululi ovyo, sitembei usiku, kwa sababu kuna watu wanataka kunivizia. Sasa vitu vyote hivi vimeshindikana. Kwa watu wanatapatapa tu hivyo, wanatapatapa hivi. But mimi niko vizuri. Hey, asikwambie mtu.
Upo vizuri kwenye kujikinga, au sio?
Kwenye kila kitu, yani kwamba mpaka wameshindwa vitu vyote, mpaka mimi namaliza uongozi wa Chama cha Mapinduzi, hata moja hapa hakuna.
Hata kurogwa,
Ujue wewe huwezi kuniloga mimi, unaanzaje kwa mfano? Muende kwa mganga, mtafute mganga. Nenda kwa ibilisi mwenyewe, basi ndio tushughulike na polisi. Ah, mwacheni huyo, mwacheni.
mganga anasema hivyo.
Sio mganga, ibilisi mwenyewe anasema tunataka tushughulike na polisi. Ah, mwacheni huyo, mwacheni. Wewe huyo anaitwa Mungu wa mbinguni asiyeshindwa, ni hatari fire. Na mimi najivuna kwa kweli kwa sababu namtegemea Mungu. Kwa hiyo mimi huwezi kufanya kitu chochote cha hila kikanipata. Huwezi kufanya na huwezi kufanikiwa hata siku moja.
Yeah. Kwa sababu
Na sitaki kubishana na watu, but nawaambia hivi, usijaribu ukapata tabu.
ndio. Sawa, kwa sababu nimekuuliza haya kwa sababu wengi wana kunyosha vidole ni kama umezima za ndoto za watu wengi sana mwaka 2020.
Kama ulikuwa muhuni, na unajua mimi wanaposema nimezima, mimi kama Humphrey Polepole, kwanza watakuwa watendee haki CCM. Kwenye CCM mimi nilikuwa mtu mmoja tu anayetamka, nisikilize, anayetamka huyu atakuwa mbunge ni watu zaidi ya 160 ndio wanatamka huyu atakuwa mgombea ubunge wa CCM, ni watu 160 wanaoandaa mchakato wote mpaka tunafika kikao cha halmashauri kuu ya taifa, ndio kinatamka huyu atakuwa mgombea wa ubunge, watu 160.
Lakini mwenye
Tunaanza hapa kwenye vikao vya wilaya, kama ni mbunge, kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa. Ukitoka kamati ya siasa ya mkoa unakuja sekretariat ya halmashauri kuu, ina watu kama 10 hivi. Ukitoka hapo tunakwenda usalama na maadili. Ukitoka hapo tunakwenda kamati kuu, ina wazee 24 kama wale wanasomea kwenye Biblia. Sasa hao kwenye Chama cha Mapinduzi wazee 24, na mimi nilikuwa katika wale wazee. Ukitoka wazee 24 tunakwenda watu 160, ndio mtu anaitwa mbunge. Hivi utasema Polepole amekubania? Una akili fupi nini?